Historia zimeandikwa katika vitabu na mimi sina budi kufunua vitabu hivyo na kukusomea kilichoandikwa ndani. Kazi na shughuli za ulinzi na usalama hapa Tanzania zilianza tangu zama za mababu zetu. Ulinzi wa jadi ulikuwa ndio msingi wa usalama wa jamii zote kwa wakati ule. Silaha zilizotumika zilikuwa ni duni kama vile upinde, mikuki, mundu pamoja na simi kama silaha za msingi kulinda jamii zao. Hivyo kila kabila lilikuwa na namna ya kuandaa vijana wao kujifunza matumizi ya silaha na baadaye vijana walipewa jukumu la kulinda jamii zao. Langu jina naitwa Florian Rutahiwa. Leo tunazungumza kuhusu King's African Rifles hapa Tanzania. Hili lilikuwa ni jeshi la wakoloni. Karibu. Baada ya vita ya kwanza ya dunia iliyopiganwa kuanzia Januari ya tarehe 28 ya mwaka 1914 na kuhitimika Novemba ya tarehe 11 mwaka 1918, mamlaka ya kuongoza Tanganyika yalikuwa chini ya Waingereza kwa maamuzi yaliyotolewa na Umoja wa Mataifa mapema mwaka 1920 kama sharti la Ujerumani kushindwa vita kuu ya kwanza ya dunia. Ofisi ya mkuu wa himaya ilianzishwa hapa nchini na kupewa jina la Himaya ya Tanganyika. Baada ya kuibuka vita ya pili ya dunia mwaka 1939, kikosi cha sita cha KAR kilichokuwa Afrika Mashariki kiliandaliwa tayari kwa mapigano baada ya Italia kuingia vitani mwaka 1940. Askari kutoka Tanganyika walishiriki kikamilifu katika vita kuu ya pili ya dunia. Kwa upande wa Uingereza, mapigano kwa mara ya kwanza yalikuwa Somalia, ambapo KAR walitembea kilomita 277 na walitumia masaa 53 kutembea kwa miguu kuelekea uwanja wa mapigano walikotokea Kenya hadi Abyssinia mnamo mwaka 1940 hadi 1941 na kufanikiwa kuteka Addis Ababa ambayo ilikuwa ndiyo mji wa kivita katika historia. Hata hivyo, pamoja na kikosi cha sita cha KAR kulikuwa na kikosi cha pili cha Zanzibar kilichohusika na huduma ya kwanza ambacho kilikuwa kikifanya kazi ya kikosi cha tiba cha Afrika ya Mashariki. Baadaye kikosi hicho kilienda Ceylon na kujiunga na kikosi cha 14 kilichokuwa kimeandaliwa ili kupigana katika nchi ya Burma na jeshi la kutoka Japan. Baada ya vita ya pili ya dunia, Tanganyika iliamriwa kuwa koloni halisi la Uingereza mnamo tarehe 13 ya Disemba mwaka 1946. Kuanzia kipindi hicho, mambo mengi ya Tanganyika yalianza kubadilika, ikiwa ni pamoja na kuanza harakati za kisiasa na uimarishaji wa jeshi la Uingereza. Baada ya vita ya pili ya dunia, shughuli za ulinzi na usalama zilikuwa chini ya Uingereza na KAR ilizidi kujiimarisha uwepo wake hapa nchini Tanzania kwa kuandikisha vijana wa Tanganyika kujiunga na KAR. Mwisho wa sehemu ya kwanza. Usikose kuungana na mimi katika sehemu ya pili ambapo tutaendelea kukuelezea kuhusiana na shughuli na jitihada zilizofanywa na KAR.